Karibu endelee kujifunza, na katika somo hili utajifunza namna ya kusoma saa au namna ya kusema muda, how to tell the time. Na kuna migawanyiko miwili katika kusoma muda. Kuna kusoma kwa mfumo wa saa 12 na kusoma kwa mfumo wa saa 24. Na tutaanza na mfumo wa saa 12 kisha tutamalizia na mfumo wa saa 24. Na kuna maswali kadhaa ambayo huwa yanatumika unapotaka kuuliza muda. Swali la kwanza ni what time is it? What time is it? Ila ukitaka kuuliza sasa hivi ni saa ngapi utasema what time is it now? Swali lingine ni what's the time? What's the time? Maswali yanayotumika kuuliza muda kistaarabu zaidi ni could you tell me the time? Could you tell me the time? Na swali lingine ni may I have the time? May I have the time? Lakini pia unaweza ukauliza kwa kusema have you got the time? Have you got the time? Maswali haya yote yanajibika kwa kutumia maneno mawili ambayo ni it is, it is ambayo yanafupishwa kuwa it's. Kwa hiyo ukiulizwa what time is it, utasema it's afu unataja muda. What's the time? Jibu lake itakuwa it's, unataja muda husika. Could you tell me the time? Jibu litakuwa it's na muda wake. I have the time? Jibu litakuwa ni it's na muda husika. Have you got the time? Vile vile utasema it's na kutaja muda husika. Tuna mifano kadhaa hapa ya saa, na kwa mfano ukiulizwa what's the time, ikiwa ni saa 7 kamili utasema it's 1 o'clock. It's 1 o'clock. Na kwa kawaida unaposoma saa kwa Kiingereza, namba unayoiona kwenye saa yako ndiyo unayoisoma, kwa sababu kwa Kiswahili ukiona moja inakuwa ni saa 7, lakini ukiona 7 inakuwa ni saa 1. Ila kwa Kiingereza kama ni saa 7 hautasema 7, utasema ile moja unayoiona kwenye saa, utasema 1. What time is it? It's 1. Saa 7 kamili. What time is it? It's 1 o'clock. Saa 8 kamili ukiulizwa what time is it, utasema it's 2 o'clock. Kama ni saa 4 kamili ukiulizwa muda what time is it, utasema it's 10 o'clock. Kama ni saa 5 kamili what time is it, jibu litakuwa it's 11 o'clock. Na inapofika saa 6 kamili, kuna saa 6 kamili mbili kwa mfumo wa saa 12, kwamba kuna saa 6 kamili ya mchana na saa 6 kamili ya usiku. Sasa ikiwa saa 6 kamili usiku utasema it's midnight. Midnight manake katikati ya usiku, it's midnight. Au ikiwa ni saa 6 mchana utasema it's noon, it's noon, au it's midday, it's midday au it's noon. Na kwa upande wa saa 7:30 ukiulizwa what time is it, utasema it's 1:30. Kwa hiyo unasoma saa peke yake na dakika peke yake, lakini unataja ile namba unayoiona kwenye saa na namba unayoiona kwenye dakika. Saa 7:30, what time is it? It's 1:30. It's 1:30. Kama ni saa 8 dakika 10 ukaulizwa what time is it, utasema it's 2:10. It's 2:10. Kama ni saa 4 na dakika 45 ukiulizwa what time is it, utasema it's 10:45. It's 10:45. Kama ni saa 5 na dakika 5 ukiulizwa what time is it, utasema it's 11:05. It's 11:05. Kwa upande wa sifuri hausemi 0, utasema o. Kwa hiyo itakuwa ni 11 o 5. It's 11:05. Kwa upande wa saa 6 na robo utasema it's 12:15. It's 12:15. What time is it? It's 12:15. Na kwa upande wa saa 1 na dakika 57 utasema it's 7:57. What time is it? It's 7:57. Na namna nyingine ya kusoma saa au kusema muda ni ambayo inatumia past na to. Na hili neno past linatumika kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 30. Lakini kuanzia dakika ya 31 kwenda dakika ya 59 inatumika neno to. Past inamaanisha imepita au zimepita, kwa sababu hapa tunaongelea dakika. Past inamaanisha zimepita. Sasa zimepita dakika kadhaa tangu ilipogonga saa fulani. Na to ni ile ambayo kwa Kiswahili tunasema kasoro, ambayo to inamaanisha kuelekea. Kwa hiyo manake to itakuwa inachukua zile dakika zilizobaki kuelekea saa inayofuata. Kwa mfano, kama tuna muda ambao ni saa 5 na dakika 5, tutasema 5 past 11. What time is it? It's 5 past 11. Manake dakika 5 zimepita tangu ilipogonga saa 5. Na kwa mfano kama ni saa 8 na dakika 10, utasema it's 10 past 2. It's 10 past 2. What time is it? It's 10 past 2. Kama ni saa 6 na robo, inapofika robo saa hautasema tena 15 kama ulivyosema kwenye awamu ya kwanza ile ambayo ilikuwa ni kusoma tu namba ya saa na namba ya dakika. Kwa mtindo huu wa past na to, 15 inakuwa ni robo ya saa. Robo ya saa kwa sababu saa nzima na dakika 60. Kwa hiyo dakika 15 ni robo ya 60. Kwa hiyo robo inaitwa quarter. Quarter. Kwa hiyo utasema it's quarter past 12. Saa sita na robo. It's quarter past 12. Ikifika nusu, nusu ni dakika 30 kati ya 60 ambayo ni half. Kwa hiyo saa saba na nusu itaitwa half past 1. What time is it? It's half past 1. Kwa upande wa kasoro, kwa mfano kama tuna saa ambayo ni saa 10 kasoro dakika 25, manake ni dakika 25 zimebaki kufika saa 10. Kwa hiyo itakuwa 25 to 4. 25 to 4. Hii ni saa 9 dakika 35 au saa 10 kasoro dakika 25. What time is it? It's 25 to 4. Kama ni kasoro robo au kasorobo itakuwa ni quarter to. Kwa mfano kama ni saa 5 kasorobo itakuwa quarter to 11. What time is it? It's quarter to 11. Na kuna namna nyingine pia ya kusema muda ambayo inaonyesha kwamba ule muda uliosema ni wa asubuhi, ni wa mchana au ni wa usiku, ambapo utatumia AM na PM. Kwa hiyo unaweza ukachagua mtindo mmojawapo wa kusoma. Kama utaamua kusoma ule wa namba ya saa na namba ya dakika, yani kwa mfano kama saa 7:30 useme 1:30, ambayo kama ni saa 5 kasorobo utasema quarter to 11 au 10:45. Utachagua mtindo mmojawapo kati ya hii miwili, lakini utaweka AM au PM kuonyesha kwamba hii ni asubuhi, hii ni usiku, au hii ni mchana au ni jioni. AM inaanzia usiku saa 6 dakika 1 mpaka asubuhi saa 5 na dakika 59, kwa sababu usiku saa 6 kamili tumeshaona ni midnight, na mchana saa 6 kamili ni midday au noon. Na PM itafanya kazi kuanzia saa 6 dakika 1 mchana kwenda saa 5 dakika 59 usiku. Basi tuangalie mfano wa saa kwa kutumia AM na PM. Kwa mfano tunayo saa 5 dakika 5. Saa 5 dakika 5. Sasa ili tujue kwamba ni saa 5 dakika 5 asubuhi Au ni saa 5 dakika 5 usiku, tutaweka AM au PM kutofautisha. Saa 5 dakika 5 asubuhi itakuwa 11:05 AM. 11:05 AM. What time is it? It's 11:05 AM. Kama ni usiku itakuwa it's 11:05 PM. Au kama utaamua kusema it's 5 past 11 AM ni sawa pia. Saa 8 dakika 10, hii ni mchana, itakuwa PM. Kama ni usiku itakuwa AM. What time is it? It's 10 past 2 PM. Saa 8 dakika 10 mchana. It's 10 past 2 AM. Saa 8 dakika 10 usiku. Au it's 2:10, alafu utaweka AM au PM kutegemea na muda ni usiku au ni mchana. Saa 6 na robo itakuwa 12:15. It's 12:15 PM. Saa 6 na robo mchana. It's 12:15 AM. Saa 6 na robo usiku. Saa 7 na nusu ukiulizwa what time is it, utasema it's 1:30 PM kama ni saa 7 mchana. It's 1:30 AM kama ni saa 7 na nusu usiku. Au utasema it's half past 1 PM au half past 1 AM kutegemea kama ni usiku au ni mchana. Muda mwingine tulionao ni saa 10 kasoro 25 au saa 9 dakika 35. What time is it? It's 3:35 PM kama ni mchana. It's 3:35 AM kama ni saa 9 dakika 35 usiku. Au unaweza kuamua kusema it's 25 to 4 PM au AM kutegemea kama ni usiku au ni mchana au jioni. Na kama ni kasorobo, saa 5 kasorobo kwa mfano, itakuwa quarter to 11. It's quarter to 11 AM kama ni 5 kasorobo asubuhi. It's quarter to 11 PM kama ni saa 5 kasorobo usiku. Kwa mfumo wa saa 12 inapofika saa 6 ambayo ni 12, ni kwamba kuanzia saa 7 unaanza tena moja. Lakini kwa mfumo wa saa 24 inapofika saa 7 unaendelea 13, 14 mpaka utakapofika saa 5 usiku ambayo ni 23. Alafu ikifika saa 6 usiku inakuwa 0 0. Kama ni saa 6 kamili usiku itakuwa 0 0 0 0. Na sasa tuangalie namna ya kuzisoma hizo saa. Tukianza na saa 7, saa 7 itakuwa 13 13. Katika mfumo wa saa 12 itakuwa 1, katika mfumo wa saa 24 itakuwa 13. Na katika mfumo wa saa 24 hauna AM wala PM kwa sababu muda haujirudii. Kwa kama ni moja itatokea mara moja tu. Kwa ikiwa 1 itakuwa ni saa 7 ya usiku. Ikifika saa 7 mchana inaendelea 13. Na tunakumbuka kwamba ikiwa saa 7 kamili tunasema 1 o'clock, 1 o'clock. Lakini ikiwa saa 7 kamili kwa saa 24 utasema 13 hours au utasema 1300, 1300 maana yake ni sana kuandika 1300. Na wakati mwingine utakuta hii saa haijaandikwa kwa kuwekwa vinukta au vidoti viwili vile vinavyotenganisha saa na dakika, utakuta tu imeandikwa 13 na 00, yani kama vile 1300 iliyoungana. Kwa hiyo inakuwa 1300. What time is it? It's 13 hours au it's 1300. Na saa 8 itakuwa hivyo hivyo 1400. Saa 2 usiku itakuwa 2000 na saa 5 usiku itakuwa 2300. What time is it? It's 23 hours or it's 2300. Na zikiongezeka dakika unasoma kwa ule mtindo wa kwanza kabisa tuliouona. Tunakumbuka kwamba ilikuwa kama ni saa 7:30 unasema 1:30 Kwa hiyo hapa napo kama ni saa 7:30 ya saa 24 itakuwa 13:30. What time is it? It's 13:30. Ni saa 7:30. Kama ni saa 6 kwa mfano na dakika 5 usiku, saa 6 saa yake inakuwa sifuri, utasema 0. Ila ukienda kwenye dakika hautasoma 0, utasoma o. Kwa mfano saa 6 na dakika 5 usiku kwa mfumo wa saa 24 utasema it's 0:05. What time is it? It's 0:05. Kama ni saa 6 dakika 10, it's 0:10. What time is it? It's 0:10. Kwa sababu ni saa 24, lakini ikifika saa 6 haiandikwi 24, inaandikwa sifuri. Kwa ndio sababu tunasoma 0 badala ya 24. It's 0:05 or 0:10. Kwa mfano kama ni saa 7 na dakika 45, hatutakuwa na saa 8 kasorobo. Kwa mfumo wa saa 24 tutakuwa na 13:45. It's 13:45. Saa 2 na dakika 20 kwa mfano itakuwa 20:20. What time is it? It's 20:20. Na kwa upande wa ule mfumo wa AM na PM unaweza ukaamua usizitumie, ila ukawa unatumia in the morning kumaanisha asubuhi, in the afternoon kumaanisha mchana,
Na in the evening kwa ajili ya jioni au usiku.
Kwa mfano kama ni saa 1 asubuhi unaweza usiseme it's 7 a.m., ukasema it's 7 in the morning. It's 7 in the morning. Kama ni saa 8 mchana ukaamua usiseme 2 p.m., ukasema 2 in the afternoon. What time is it? It's 2 in the afternoon. Na kama ni saa 2 usiku, saa 2 usiku utasema it's 8 in the evening. What time is it? It's 8 in the evening. Saa 2 asubuhi, it's 8 in the morning.